In his presence. Hallelujah. Nasoma andiko moja alafu tuende kuomba tukimalizia malizia. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema katika Second Chronicles chapter 5 verse 13 to 14. Verse 13 and 14. Biblia inasema wakapiga tarumbeta na waimbaji wakaungana kwa sauti linganifu. I like this translation. Unaona, nilikuwa nasikiliza hizo sauti linganifu hapa mbele. Si tushukuru Mungu kwa ajili ya praise and worship yetu na kila mmoja ambaye, yani hauimbii Mungu kienyeji kienyeji, sauti linganifu. Ikawa kama vile ni sauti moja, wakimsifu na kumshukuru Bwana. Nao alipoinua sauti zao pamoja na tarumbeta na matoazi na vyombo vingine vya uimbaji kama drum set, haleluya. Wakimsifu Bwana wakisema, yeye ni mwema, upendo wake unadumu milele. Siku ya leo nimesikia na mkiimba pia hiyo wimbo. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Bwana ni mwema. Sema Bwana ni mwema. Sema Bwana ni mwema. Kutoka kilindi cha moyo wako sema Bwana ni mwema. Oh, hallelujah. Wakati unapomwabudu Bwana na kutambua ya kwamba Mungu ni mwema, kuna kitu mbingu inafanya. Utukufu wa Bwana unashuka, na wakati utukufu wa Bwana unashuka, hauwezi ukabaki ulivyo. You cannot remain the same. Things must change. Hallelujah. You must change. We must be changed in his presence. Biblia inasema ya kwamba ndipo hekalu la Bwana likajazwa na wingu. Kuna wingu la katika hekalu hii ya Mungu usiku wa leo. Mpungie Bwana mikono yako namna hii. Sema, ninahisi wingu la Bwana, ninahisi wingu la Roho Mtakatifu, ninahisi wingu la utukufu wa Mungu aliye hai. Haleluya. Pungia Bwana mkono katika wingu lake. Hisi uwepo wa Bwana. Tap into the presence of God. There is a cloud moving here tonight. Biblia inasema nao makuhani hawakuweza kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa utukufu wa Bwana ulijaza hekalu la Mungu. Kuna utukufu ambao umejaa mahali hapa usiku wa leo. Naomba tusimame katika uwepo wa Bwana tunapoenda kumalizia, tuweze kuvunjika katika utukufu huu wa Bwana. Kuna utukufu wa Mungu ambao uko mahali hapa. Wewe ambaye ni mgonjwa, anza kupokea uponyaji. Wewe ambaye umefungwa na minyororo ya dhambi, pokea uhuru siku ya leo. Pokea wokovu wako siku ya leo. Hauwezi ukatoka hapa jinsi ulivyoingia. Achana na dhambi zako, utukufu wa Bwana ukuinue. Ishi maisha ya utakatifu. Wakati utukufu wa Bwana unaposhuka, dhambi zetu zinaangaziwa. Tunajiona wenye dhambi, tunavunjika mbele za Bwana, tunamwambia Bwana nisamehe, maana utukufu wako unazidi raha ya dhambi. Utukufu wako Mungu unazidi raha ya dunia hii. Wakati utukufu wa Bwana unaposhuka, unasema wacha kila kitu kiwe bure, lakini Bwana ukaongezeke. Kila kitu kikadidimie, lakini Bwana ukaongezeke. Leo, usiku wa leo, ugonjwa wako unaenda chini, ugonjwa wako unang'oka, na utukufu wa Bwana unajaza hekalu. Sema mimi ni hekalu la Mungu. Sema mimi ni hekalu ya Mungu. Nakataa kujawa na dhambi, nakataa kujawa na chuki, nakataa kujawa na masengenyo. Ninapokea utukufu wa Bwana, ninapokea utukufu wa Bwana. Kila minyororo ikavunjike, kila minyororo ikavunjike. Ramo shalababoria. Biblia inasema utukufu wa Bwana ukashuka na kulijaza hekalu. Biblia inasema ninyi hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kuwa Mungu anakaa ndani mwenu. Wewe usiku wa leo utukufu wa Bwana unashuka katika hekalu lake. Wewe ni hekalu ya Mungu. Inua mikono yako, praise and worship.
Njoo hapa mbele tunapotamatisha kipindi hiki, tukaweze kutamatisha kwa nguvu za Mungu, tukapokea utukufu wa Bwana. Wewe ambaye ni mgonjwa, wacha utukufu wa Bwana ukakushukie, kila ugonjwa ukatoweke, kila minyororo ikavunjike. Lazima ivunjike usiku wa leo, lazima ivunjike usiku wa leo, lazima ivunjike usiku wa leo. Mapepo ya ufukara, laana za umasikini, majini yanayotesa maisha yako, mapepo ya maonevu yanayotesa finances zako, leo lazima ivunjike, lazima ivunjike. Laana za mababu, roho za ukoo wenu, utukufu wa Bwana unaposhuka, utukufu wa Bwana unaposhuka, Bwana anakutenganisha na maroho ya familia yenu, maroho ya ukoo wenu. Wewe umemakiwa kwa sababu ya Mungu. You are marked for God. Wewe ni umemakiwa kwa ajili ya Mungu. Wacha utukufu wa Bwana ukashuke ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana, huu ni usiku wangu na wewe, mimi ni hekalu lako. Bwana, utukufu wako ukashuke kwa hii hekalu. Mimi ni hekalu la Mungu. Oh, ribashata la babozaya, rimashata babozaya. Ninaomba tuimbe wimbo huu, utukufu wa Bwana unashuka. Oh, the glory of the Lord is coming down. Ripo shita ribakanda. Mashala baboria.
Unashuka,
Thank you, Jesus.
shuka, shuka, haleluya, utukufu wa Bwana
Oria mama shakala babozaya. Yes. Kuna utukufu wa Bwana unashuka.
shuka,
Kuna utukufu wa Bwana unashuka.
watu
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Mwabudu Bwana, utukufu wake ukakushukie usiku wa leo.
utukufu wa Bwana unashuka, unashuka,
Oh, unashuka. Haleluya. Utukufu wa Bwana. Oh, unashuka. Oh, watu wake Yesu wakimuomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka.
unashuka, shuka, unashuka, haleluya,
Unashuka. Indori baba shatala babosa. Ori bashatala babosa. Ashala baboria bashata.
watu
Watu wake Yesu wakimuomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka. The fire of the Holy Ghost. Achilia kwa utukufu wa Bwana. Ambia Bwana, ninajiachilia hekalu la Mungu. Ninajiachilia. Vunjika mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Mungu. Wacha utukufu wa Bwana ukakushukie usiku wa leo. Let the glory of the Lord come down upon your life. Come down upon the temple of the Holy Ghost. We are the temple of the Holy Spirit. We are hosting God. Ripa shotolobabo, rima shatalababo zaila, makariantolobo shita, rima shatalababo zaya. Oh, rima shatalababo zaya. Kila ugonjwa ukavunjike, kila mateso ya shetani yakavunjike sasa. Utukufu wa Bwana ukashuke, utukufu wa Bwana ukashuke, utukufu wa Bwana ukashuke. Rima shatalababori bashata, rima shatalababo zaila, ripo shilababo. Kuna minyororo usiku wa leo inavunjika, inavunjika. Kuna mtu anashukiwa na utukufu wa Bwana. Rima shatalababozaya. Mapepo ya madharau lazima yashindwe. Mtu mwenye utukufu wa Mungu, oh, shetani lazima akajue ya kwamba wewe una utukufu wa Bwana. The fire, the fire, the fire of the Holy Ghost. The fire of God is coming down. It is coming down. It is coming down. The glory of the Lord, the glory.
Of the Lord, the glory of the Lord is coming down, is coming down, is coming down. Inakushukia mzee, utukufu wa Bwana unakushukia wewe mama, wewe mama. Rimo shitaria babo, shalababa, shalababa, rima shakala babozaya. Maonevu ya shetani lazima yafike kikomo. Bwana akuweke alama wa utukufu wake usiku wa leo. Utukufu wa Bwana ukakushukie, utukufu wa Bwana ukakushukie, utukufu wa Bwana ukakushukie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shata la baboria, shalababoria bashata. Minyororo ya dhambi inavunjika, inavunjika. Riba shata la babozaya. Tamani utukufu wa Bwana usiku wa leo. Jiachilie, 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 jiachilie. Hauwezi ukamwabudu Bwana ukatoka kwa uwepo wake jinsi ulivyoingia. Toka mahali hapa tofauti, toka mtu aliyejawa na utukufu wa Mungu. Rima shata la babozaya. Mapepo na mashetani yaliyo kwenu yakaseme amekuja kutuangamiza, maana utukufu wa Bwana uko juu yako. Rima shata la babozaya. Hatuna mahusiano na maajenti wa shetani, hatuna na mahusiano na majini na mapepo. Lazima, lazima utukufu wa Bwana ukufunike. Rima mashata la babozaya, rimo shitaria baboriba shata, rababa shata la babozaya, rima mashata la babozaila, ribo shitaria bakando, zidoria baba shata la babozaya, o riba shata la baboria, shanda la baba, shanda la baba, shanda la baba, zoto riba zoto, riba bashata la babozaya, mashala baboria bashata la babozaya, mashala babo, rababo, shalababo, shalababo, yobo zindariando bobori baba shaka la babazaya la bashata la babozaya. Utukufu wa Bwana unashuka, utukufu wa Bwana unashuka, utukufu wa Bwana unashuka. Rima mashata la babozaya, ribabo shikia la babazaya, shalababoria bashata la babozaya, mashata la babozaila, rima mashata la babozaya. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, yawezekana uko na hitaji na ulikuja mahali hapa kumwabudu Bwana. Wewe ulisema nimeja tu kumwabudu Bwana, lakini ninataka kumwomba huyu Mungu wa huruma, jinsi ambavyo umeabudu katika uwepo wake siku ya leo, utukufu wake ukashuke, akashughulikie hitaji lako katika jina la Yesu. Kama uko mgonjwa, ukapokea uponyaji. Kama kuna mambo yamekwama, utukufu wa Bwana ambaye umekushukia, mambo haya yakakwamuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima shata la baboria, shalababoria bashata la babozaya, rima shata la babozaya, rima shata la babozika yando, maisha la baboria. Chukua hatua ya imani, usogee hapa mbele, tukimwamini Mungu kwa pamoja wakati huu. Rima shata la babozaya, riba shata la babozaila, rima mashaka la babozaila. Kuna utukufu wa Mungu mahali hapa, kuna nguvu za Mungu mahali hapa, minyororo inavunjika. Tumekuja kumwabudu Bwana, tumekuja kumwabudu Bwana, na katika kumwabudu Bwana anasema anawatafuta wale ambayo mioyo yao imemuelekea katika ibada, ili akajionyeshe mwenye nguvu. Kuna watu mahali hapa usiku wa leo, Bwana anaenda kujionyesha mwenye nguvu kwako. Bwana anaenda kujionyesha mwenye nguvu kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima shata la babozaya, rima shata la babozia, rima shata la babozaya. Oh, mwambie Bwana, mimi ni chombo chako, niko hapa Bwana kwa ajili yako, niko hapa kukuabudu wewe. Oh, ribashata la babozaya, rimo shila babari ya masata, rima shata la babozaya. Unasema nimechoka na ukawaida, ninaomba utofauti leo, ninaomba utofauti leo. Nimechoka na dharau ya adui, nimechoka na dharau ya adui. Ninatamani Mungu ukaingilie kati. Nimekuja kukuabudu, ninatamani ukaingilie kati.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Shalababori. Shalababori. Na wewe pia ambaye unasema, naomba kila mmoja asimame kwa miguu yake. Tukiwa tunaingia tumekuta watu wa klabu za pombe bado wamepark magari kwenye klabu, na ni mambo ambayo hayana faida. Wengine watatoka hapo wamepoteza pesa, wengine watatoka familia zimevunjika, na wengine ni wazee wa kule wamepark magari kwenye vilabu. Usiwe na haraka kwa uwepo wa Mungu. Tamani kukutana na Mungu. Tamani kukutana na nguvu za Mungu usiku huu wa leo. Shatarabashata. Shandalababoza. Robo shilababo. Pia uko mahali hapa na unasema, ninataka kumpa Yesu maisha yangu. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Uko hapa, Bwana alikuumba umwabudu. Haukuumba umtumikie shetani. Haukuumba umtumikie shetani. Usiku wa leo ni usiku wa maamuzi. Lazima uamue utatumikia Bwana yupi. Maana huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ni aidha umtumikie Mungu au umtumikie shetani. Kama haujajitoa kwa Yesu, hata kama hii haisikiki ikiwa nzuri kwako, lakini ukweli unatumikia yule adui. Lakini leo ni usiku wa uamuzi. It is a night of decision. You can make a decision to follow Jesus. Unaweza ukafanya uamuzi kumfuata huyu Yesu. Kama wewe ndiyo huyo na unataka kuamua, karibu hapa mbele. Njoo, njoo hapa mbele. Usiogope mtu. Wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo hapa mbele kwa jina la Yesu. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Move forward in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Jesus. Kwa ninyi ambaye mko hapa mbele, wekeni kwanza mikono chini ndio niweze kujua. Kwa ninyi ambaye mmekuja hapa mbele, je, kuna mmoja ambaye hujampa Yesu maisha yako, lakini unasema, mchungaji, hata kabla uniombee hitaji nyingine ambayo niko nayo, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Inua mkono wako juu, na usiku wa leo utakuwa usiku wa kujipatanisha na Yesu. Inua mkono wako juu kama unataka kuokoka, umpe Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wako. Inua juu. Thank you, Jesus. Shandarababo. Basi kama unalo hilo hitaji lingine, unahitaji kazi, unahitaji uponyaji, unahitaji Mungu aingilie kati hali fulani ambayo imekuwa nzito, na unasema Bwana shuka katika hali hii, kwa uwepo wa Mungu yanapatikana, inapatikana. Unahitaji pia kumtumikia Mungu kwa level nyingine. Tumemwabudu Bwana na leo umesikia Mungu amekugusa kwa njia special, na unasema sitaki kubaki vile nimekuaga, sijakuwa nikijitoa kwa Mungu ipasavyo. Ndio umeokoka, lakini unasema kwa kweli, tulipokuwa tukimwabudu Bwana nimesikia Mungu akinihimiza nijitoe kwake zaidi, nijitoe kwake zaidi. Ungana pia na hawa, ungana pia na hawa. Inua mkono wako juu wakati huu. Naomba tupewe hiyo pambio ya kumwabudu Bwana.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Mwabudu Bwana ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya.
Mwanadamu hawezi kufanya, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu unafanya
Oh, haufananishi na kitu fanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi kufanya, unatoa
unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi,
unafanya,
unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi,
unatoa Bwana
unatoa. Mungu akufariji usiku wa leo. Mungu akufariji.
mwanadamu hawezi, haufananishwi, haufananishwi na kitu, oh, haufananishwi Bwana,
Mungu akutie moyo. Oh, haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Oh, haufananishwi na kitu kingine.
oh, haufananishwi Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi, haulinganishwi,
Oh, haulinganishwi na kitu kingine.
haulinganishwi,
Oh, haulinganishwi na kitu kingine.
oh, haulinganishwi Bwana,
Baba, haulinganishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi.
Ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka kukwambia ya kwamba Mungu anakujali mpendwa. Usichoke kumwabudu. Yeye Bwana anahusika na kile kinachokuhusu. Whatever concerns you, Bwana anahusika nacho. Anakujali, anajua kile unachopitia, anajua uzito wa moyo wake. Ameona ibada ambayo umemtolea usiku wa leo. Ameona jinsi ulivyokuja mkesha huu ukiwa na kiu ya kumwabudu Bwana. Ulisema tuacha ni muabudu Bwana. Na huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Anatafuta watakao muabudu katika roho na kweli, ili kwao ajionyeshe mwenye nguvu. Usiku wa leo Bwana anajionyesha mwenye nguvu kwako. Anajionyesha mwenye nguvu kwako. Ugonjwa huo unang'oka katika huo mwili, maana hiyo mwili ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na usiku wa leo utukufu wa Bwana umeshuka katika huo mwili ambao ni hekalu la Mungu. Utukufu wa Bwana umeshuka. Utukufu wa Bwana umeshuka. Utukufu wa Bwana umeshuka. Kila ugonjwa inang'oka. Kila uchungu inang'oka sasa. Inang'oka sasa. Inang'oka sasa. Inang'oka sasa. Katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso iliyokuwa imetumwa kuleta mateso juu ya maisha yako, kuleta mateso juu ya hekalu la Mungu, sasa hiyo roho, utukufu wa Mungu unashuka kama moto, na wewe adui hauwezi ukastahimili moto wa Mungu. Lazima utoweke sasa katika jina la Yesu. Kuna moto wa Mungu unaokushukia. Kuna moto wa utukufu wa Mungu unaokushukia. Minyororo inavunjika. Minyororo inavunjika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila anayekutesa sasa, utukufu wa Mungu unashuka, na utukufu wa Mungu unamng'oa kila adui katika jina la Yesu. Yule adui hawezi akastahimili utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakemea kila roho ya adui, nakemea kila roho ya mateso, Nakemea kwa jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui muachilie, adui muachilie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. By fire in the name of Jesus. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, pokea nguvu za Mungu, pokea moto wa Roho Mtakatifu, pokea utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Maisha yako hayabaki yalivyokuwa tena. Maisha yako hayabaki yalivyokuwa tena katika jina la Yesu. The Lord is marking you for greatness in the name of Jesus. Bwana anakuweka alama yake ya ukuu katika jina la Yesu, kwa sababu utukufu wa Bwana hauwezi ukakushukia na ubaki ulivyokuwa tena. Kila mmoja katika nyumba ya Mungu, inua mikono yako juu. Mungu ananiambia ya kwamba tunapomwabudu utukufu wake unashuka, na utukufu wake unaposhuka lazima ukainuke kiwango kingine. Ninatangaza katika jina la Yesu, usiku wa leo ni usiku wa kiwango kingine, kiwango kingine cha kumtumikia Mungu, kiwango kingine cha kuzama katika uwepo wa Bwana, kiwango kingine cha kutembelea katika mahali palipo juu. Ninatangaza breakthrough kwa maisha yako, breakthrough ya kifedha katika jina la Yesu. Ninatangaza kazi ya hiyo mikono imeshukiwa na utukufu wa Bwana. Hautang'ang'ana kwa kazi yako peke yako. Ninatangaza utukufu wa Bwana umeshuka kwa kazi ya mikono yako. Utukufu wa Bwana umeshuka kwa kazi ya mikono yako. Kuanzia leo natangaza kiwango kingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila adui wa maisha yako anayeyuka sasa, alikuja kwa njia moja, lakini tunatangaza anatoweka sasa, anatoweka sasa. Mwambie adui, catch fire, catch fire now. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika kambi ya maadui. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika kambi ya maadui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekuwa ukiteswa na dhambi, utukufu wa Mungu unapokushukia, kila dhambi inatoweka, kila dhambi inatoweka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu na ushindi juu ya dhambi. Pokea nguvu za Mungu. Pokea utukufu wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rima shata la babuzai. Ninakutangazia mahali ulikuwa umefika mwisho, Mungu hajafika mwisho. Mungu hajafika mwisho. Ninasema Mungu hajafika mwisho. Wewe ndiye ulikuwa umefika mwisho. Lakini leo unapoinua hiyo mikono kwa Bwana, ni ishara ya kwamba umefika mwisho na sasa umesarenda kwa Mungu. Mungu akaone kusarenda kwako, na kuanzia saa hii, oh Lord God, take over. Take over now. Take over now. Chukua usukani Bwana. Chukua usukani Bwana. Chukua usukani Bwana. Maana tunatangaza unapochukua usukani, muujiza unaingia, muujiza unafanyika, mambo yanakuwa sawa sawa. Yesu uko enzini. Tunatangaza mambo yako sawa sawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shalababarabashata kaboria mashata rikaboshata lababozaila Shandalabakantoriabo shitaribasaya. In the name of Jesus, we have the victory. We have the victory. Sema niko na ushindi kwa jina la Yesu. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Napokea baraka zangu. Utukufu wa Bwana umenishukia. Nguvu za Mungu zimenishukia. Ninataka tu extend utukufu huu wa Bwana ambao umetushukia mahali hapa usiku wa leo katika ibada yetu ya Jumapili. Tutangaze kuanzia kwa gate. Utukufu wa Mungu ujae mahali hapa. Tutangaze ibada isiyo ya kawaida. Tutangaze nguvu za Mungu kutembea mahali hapa kwa njia isiyo ya kawaida. Ishara na miujiza ikafanyike mahali hapa katika jina la Yesu. Na hata kama wewe si mshirika wa kanisa hili na umekuja mahali hapa, tunatangaza kanisa ambalo unaenda kuabudu siku ya Jumapili, utukufu huu wa Mungu ukaambatane pamoja na wewe na ukaende ukaakishe moto wa Roho Mtakatifu mahali unapoenda kwa jina la Yesu. Si tutangaze utukufu wa Bwana kwa ibada yetu ya Jumapili. The glory of the Lord right from the gate upon our children. Tunatangaza utukufu wa Mungu juu ya watoto wetu, juu ya wahuduma wote, kuanzia kwenye geti yetu. Tunatangaza utukufu wa Bwana. Tunatangaza utukufu wa Bwana. Tunatangaza utukufu wa Bwana. Ropo shilabakanda lababozaya. Ripo shilababaria. Shilababaria bashanda lababozaya. Rima shaka lababozaila. Rima shata lababozaila. Rimo shilabakanda lababozaila. Mashata lababoria. We declare your glory upon our Sunday service, oh God, upon just from the right from the gate, oh dear Father, whosoever shall enter through the main gate and even the rear gate, oh Jehovah God, we are declaring your glory will fill this place in the mighty name of Jesus. Upon our praise and worship, let your glory come, oh God, upon our choir. We are declaring your glory upon the leader of the service and the preacher, oh Lord. Let your glory come down. We are declaring the glory of God. We are declaring the glory of God. Shalababarabashatalababozaya. Shalababariabashatalababozaya. Oh, rimamashaka. Kila mhuduma atakayehudumu siku ya Jumapili, tunamuombea utukufu wa Bwana. Hatutahudumu kwa nguvu zetu wenyewe, lakini tutahudumu kwa nguvu za Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu kwa ushindi wako. Asante kwa neema yako Bwana. Lama shatarababuzai. Mapepo na mashetani hayana nguvu kwa ibada yetu. Hayana nguvu kwa ibada yetu. Ambia mapepo na mashetani hayana nguvu kwa ibada yetu. Shatarabo shitaribakanta. Zomboli ya bashatarababozaya. Rima shatarababozaya. Thank you Jesus. Naomba ushukuru Mungu ameniregesha kwenu nikiwa mzima, na mshukuru Bwana kwa sababu ya ulinzi. Tumeenda zaidi ya kilomita 1000, imegharimu nguvu na mkono wa Bwana, na hata kwa ajili ya kazi ambayo inaendelea huko sehemu za Kombani. Father, we thank you. I thank you for journey mercies. Thank you for bringing me back safely, oh Lord. I return unto thee all the glory and all the honor. Receive all the praise, Jesus. Receive all the honor, my God. Rima Shatalabakuria. I do not take it for granted. I know many are the demons that had gathered against our coming back safely. But dear Lord, I thank you for your holy angels who guarded us, who protected us. And Lord, by your mercies, we are back here. And I'm thankful that I'm standing upon this pulpit. Oh Jehovah, oh in good health, oh God Almighty.
We give you all the praise and all the honor. Asante Mungu wa majeshi. Asante Mungu wa majeshi. Shukuru kwa baraka ya mvua. Tumekuwa tukiombea mvua na tunajua Mungu anaiachilia. Mbingu inafunguka, utukufu wa Bwana unashuka, mvua inanyesha. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, muabudu Bwana wa majira. Oh, we worship you God of seasons. Na tunakushukuru, hii ni majira ya mvua, na Bwana unabadilisha kiangazi ambacho kimekuweko na unaleta majira ya mvua. Tunakushukuru. We can hear the voice of abundance. Tunasikia sauti ya utele katika jina la Yesu. Oh, a season of abundance. We have had a season of drought, but God, you are now changing the season and you are bringing a season of abundance, season of rain, oh Jehovah, the former and the latter, you are bringing them, oh Jehovah, in the mighty name of Jesus. Pokea utukufu Bwana Yesu, maana unastahili sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Oh,
Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana,
oh, pokea.
pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana.
Oh, mpe Bwana sifa ya ushindi.
Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana,
Oh, pokea,
pokea sifa Bwana,
pokea.
pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Twakuinua,
Twakuinua Bwana, twakuinua Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe, twakuinua Bwana,
twakuinua
twakuinua Bwana,
Bwana.
twakuinua Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe, twakuinua Bwana.
Haleluya,
Haleluya Bwana, haleluya Bwana.
haleluya.
Heshima utukufu twakupa wewe, haleluya Bwana.
Shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Sema hiyo ni shangwe ya ushindi.
Shangwe ya ushindi.
Ngome zimeanguka.
Ngome zimeanguka.
Yesu ameinuliwa. Utukufu wa Bwana umenishukia.
Utukufu wa Bwana.
Utukufu umeshuka kwa jamii yangu. Utukufu umeshuka kwa kazi ya mikono yangu. Utukufu wa Bwana uko juu yangu. Haleluya! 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 Wale wametendewa na Bwana, sema amen. Wale wanasema hakika nimetendewa na Bwana, piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Situmalizie kwa ngoma moja ya ushindi. Praise the Lord. Ngoma moja ya ushindi. Sema imetendeka. Sema nimepokea.
Nimepokea.
Na Bwana nakupa utukufu. Hallelujah. Kuwa chombo cha kumwabudu Mungu. Sio tu Ijumaa kama ya leo, saa hii hata ni Jumamosi, lakini muabudu Mungu siku zote.
Yaani wewe ni chombo cha kumwabudu Bwana. Mwabudu ukiwa nyumbani, mwabudu ukiwa kwa gari, mwabudu ukiwa kwa run, run, run. Mwabudu ukiwa kila mahali. Haleluya! Sijui kama kuna mchungaji yoyote katikati yetu, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Natambua pia uwepo wa wazee wangu wa kanisa ambao wako pamoja nasi. Baba Newton, pungia watu wa Mungu mkono. Tumpe mzee wetu makofi. Mzee wetu Naomi Seremon, pungia watu wa Mungu mkono. Haleluya!
Amen.
Kuna mzee wetu mwingine yuko pale, labda simuoni. Kuna mzee wetu mwingine ambaye simuoni pale nyuma katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni baraka kuwa na hawa watumishi wa Mungu ambao wamezidi kusimama nami. Blessed ni Alpha, blessed ama blessed Alpha. Blessed Alpha Voices, you are wonderful people. May God bless you. May God bless you. May God bless you.
Amen.
May the Lord bless you.
Amen.
Hallelujah. Keep on praying for them. Ninashukuru Mungu kwa ajili yao, wamehakikisha mikesha yetu ya Ijumaa imesimama na imeshikiliwa vizuri. May God bless you. Hallelujah. Naongea hivi ndio ujitayarishe sasa kwa ngoma ya ushi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha kwa ibada yetu ya baraka, ibada iliyojawa na nguvu za Mungu, ibada ya kumsherehekea huyu Yesu aliyekufa na akafufuka, ibada ya kumwabudu Mungu siku ya Jumapili ambayo ni kesho. Bwana Yesu asifiwe. Saa ibada yetu ya kwanza inaanza saa 2:30. Na ninataka ujue saa 2:30 sio saa ya kutoka nyumbani. Hakikisha uko hapa saa 2:20 umechukua kiti chako upate nafasi. Haleluya! Ukichelewa utakuta umepitwa ama ukae nje. Amen. Alafu ibada yetu ya pili inaanza saa 4:45. Surely wakati huu ambapo tuko na ibada mbili, hauna sababu ya kukosa mojawapo ya ibada zetu mbili za baraka. Amen.
Amen.
Kama hujafaulu kuja ya kwanza, kuja ya pili. Na kama una mambo katika hiyo masaa ya saa 5, hudhuria ibada ya kwanza, alafu uende kwa shughuli hizo zingine, na uwe umepata nafasi ya kukutana na Mungu wako. Amen.
Amen.
Na kama haukuwa umemtolea Bwana matoleo, naomba sanduku itakuwa hapo, kwa sababu ibada ya Mungu tunamwabudu pia kwa mali zetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
We worship the Lord even with our substance. Kile Mungu ametubariki nacho. Huyu Mungu ambaye amekuhifadhi. Tumepita maeneo, na hata sasa hivi mnajua kuna watu wanasaidiwa na chakula. Hali imekuwa ngumu, mifugo inakufa, unakuta imeanguka barabarani. Lakini bado tunasema Mungu ambaye ametuhifadhi, ninataka kumwabudu hata kwa hii mali yangu, maana hii mali pasipo Mungu yote ni bu. Wakati unapojifunza kumwabudu Mungu kwa fedha zako, unajifunza kufanya hiyo pesa usiwe mtumwa wa hiyo pesa, lakini unaweka wakfu mali yako na fedha zako mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Worship the Lord with your offering. Worship the Lord. Na kama unataka kutoa kwa njia ya mtandao, namba ndiyo hii hapa kwa ukuta. Unaenda kwa M-Pesa 403 2405. Account weka worship night. Account ni worship night. Kwa hivyo unaandika 403 2405, account worship night. Itakuja kwenye record zetu na jina yako itaonekana. Kwa hivyo usiandike jina yako hapo, maana itajileta moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninawashukuru pia wageni wote ambao wametutembelea. Mungu awabariki. Kama unatafuta kanisa ya kuabudu, nataka kukuambia umefika. Karibu katika ibada zetu za baraka. Sisi tunaitwa kanisa la PEFA, maana yake ni Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa. Sisi ni kanisa la Kipentekoste, kanisa la kiuinjilisti ambaye tunaamini pasipo kumwamini Yesu mbingu hautaiona. Kwa hivyo tunahubiri Yesu na Yesu aliyesulubishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaamini pia katika nguvu za Roho Mtakatifu, na tunaamini katika ushirika. Kwa Kwa hivyo hatuamini eti ukae tu nyumbani na useme niko pamoja nanyi kiroho. Tunataka hata mwili yako ikuje tuabudu Mungu pamoja katika ushirika. Haleluya! Na wale wengine ambao mumetutembelea, si mtapeleka salamu zetu za upendo? Na si tunasema asanteni sana kututembelea. Na ninajua umetoka na kitu cha baraka katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo tutaenda kushangilia kwa hiyo wimbo. Mwambie jirani jitayarishe sasa.
Jitayarishe sasa.
Heri mwisho wa jambo kuliko Sasa mwisho malizia kwa nguvu.
Kuliko mwanzo.
Yule adui asikie kweli nimelemewa, na lazima alemewe. Sasa tumwabudu Bwana kwa ushindi. Sasa ni kwa ushindi. You know, it is a dance of victory by faith, receiving whatsoever you are believing from God. Amen. Mungu awabariki. Uso wa Bwana ung'ae juu yenu, mkono wa Bwana uhifadhi kila mmoja wenu katika ushindi. Bwana awasababishe kupenya kwa jina la Yesu, na upako wa Mungu uwe juu yako. Chochote kinachosimama kinyume na wewe kiweze kushindwa na mafuta ya Mungu yakakusababishe kupenya kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Pokea ushindi wa Bwana, pokea ushindi wa Bwana. Mkono wa Bwana ukulinde na ukuhifadhi.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini kuna ushindi katika jina la Yesu? Haleluya. Sasa tumefika climax. Tunamaliza na tunaenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Haya, makofi kwa Yesu, tumwambie Bwana kuna ushindi katika jina la Yesu. Kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina.
Haya, makofi, makofi.
Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Bado, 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 bado. Bado tunataka twende na haraka sana ndio tuweze kumrukia Mungu tumalize. Haya, twende haraka haraka. Kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina.
Haya, rukia Bwana. Haleluya.
Kuna ushindi pale katika lile jina.
Jina.
Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Kuna baraka pale katika lile jina.
Kuna baraka pale katika lile jina.
Rukia Bwana.
Kuna baraka pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Haya, twende hivi, twende kila mtu turukie Yesu. Kuna ushindi katika jina la Yesu. Hey, kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Hey, kuna baraka pale katika lile jina.
Kuna baraka pale katika lile jina. Kuna baraka pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Hey, mapepo yanatoka katika lile jina.
Mapepo yanatoka katika lile jina.
Haleluya.
Mapepo yanatoka katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Haya, kila mtu peperusha kitambaa juu. Haya, twende. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Peperusha, peperusha. Haya, twende. Kuna amani pale katika lile jina.
Kuna amani pale katika lile jina. Kuna amani pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Kuna amani pale katika Panda, panda, panda. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Jina.
Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Nataka tufanye exercise kidogo ndio twende. Nikisema bata msoro, unashika hapa. Bata mtana, unashika kiuno na mikono miwili. Tendeleza, tunageuka. Haya, twende. Bata msoro, bata mtana. Bata msoro, bata mtana. Bata msoro, bata mtana. Bata msoro, bata mtana. Tendelea, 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 tendelea. Bata msoro, bata mtana. Bata msoro, bata mtana. Bata msoro, bata mtana. Bata msoro, bata mtana. Tendelea, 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 tendelea. 1, 2, 3, 4.
Hallelujah. Hallelujah. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done tonight, it shall be permanent. Yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu. Yale Bwana amefanya leo, yatakuwa ya kudumu. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Kila mtu sema, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be powerful. It shall be tangible. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Sema, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu. Yale Bwana amefanya leo, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu, yatakuwa ya kudumu. Yale Bwana amefanya leo, yatakuwa ya kudumu. Hallelujah! Hallelujah! Hebu tuwapongeze watu wa media kwa makofi mazuri. Wamefanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom. God bless you.